Mtazamaji wetu wa NY TV, tuko mitaa ya Keko, nyumbani kwa wazazi wa Samson Jackson Sungwana ambaye hapo mwanzo alikuwa hajaokoka, lakini kwa wakati huu ni mtumishi wa Mungu. Kijana huyu ni kijana ambaye aliwatesa sana wazazi wake, akiwa ni kijana ambaye alijishughulisha na makundi mabaya, akiwa akijiita bouncer mitaani, jambo ambalo lilipelekea wazazi wake kuhuzunika sana na matendo ambayo alikuwa akiyatenda yaliyopelekea kufungwa katika magereza yote unayofahamu hapa Dar es Salaam. Jambo hili lilimhuzunisha mzazi kama mama, kama ambavyo unajua mama kwa mtoto. Alipata shida kubwa, alilia sana, lakini hakukata tamaa, aliendelea kumwomba Mungu kwa sababu alijua pia Samson amebeba kusudi la Mungu, na ndio maana alipitia hayo yote, lakini hakukata tamaa, aliendelea kumlilia Mungu na hatimaye Samson Mungu alikuja kumuokoa, na sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hili. Mama yetu haya huyu anayo mengi sana ya kutueleza kuhusiana na changamoto ambazo alizipitia kwa mwanae, ni mangapi ambayo alijifunza kupitia changamoto zile. Pia aliondokewa na mume, akamwachia watoto, akalea watoto katika changamoto hizo, lakini watoto wakawa katika changamoto, wakimsumbua, wakimtesa, wakati mwingine walitaka kumpiga hadharani. Lakini hayo na mengine mengi tutakwenda kuyasikia kwake. Twende tuzungumze naye mama yetu, anao jambo gani la kukutia moyo wewe ambaye unatazama kupitia chaneli yetu ya NY TV. Pengine na wewe unapitia changamoto hiyo, basi anakutia moyo kwamba Mungu yupo, yeye ambaye aliweza kumbadilisha Samson, basi na wewe ataweza kukubadilisha. Yes, kama ambavyo nimekuambia mtazamaji, tumefika nyumbani sasa kwa mama yake mzazi wa mchungaji Samson Jackson, ambaye kama ambavyo nimekuambia ni kijana ambaye kabla ya kumjua Mungu alikuwa ni kijana ambaye ana usumbufu. Alimsumbua sana mama yake, alimtesa sana mama yake, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu mama alimjua Kristo, hakukata tamaa kwa ajili ya mwanaye, aliendelea kumlilia Mungu kwa ajili yake, na hatimaye Mungu alimpa neema ya kumjua Kristo, na sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu. Hebu tusikie kwa mama ni yapi ambayo aliyapitia, changamoto alizozipitia. Kama ambavyo unajua mama mzazi kwa mtoto wake hachoki, hata kama mtoto yupo katika mazingira gani, lakini bado anasota kuhakikisha mwanae anarudi katika njia sahihi. Hebu tumsikie mama ana yapi ya kueleza ambayo yamkini ukiyasikiliza mtazamaji atakutia moyo. Pengine unapitia changamoto ambazo mama naye alipitia kwa mwanae. Usikate tamaa, Mungu yupo ambaye alimbadilisha mchungaji Samson, basi na yeye atabadilisha hayo unayoyapitia. Mama, shikamoo.
Marahaba za leo.
Njema, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaomba tukufahamu kwa ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, unaitwa nani? Tuambie pia ni mwenyeji wa wapi?
Mimi kwa majina naitwa Edith Jackson Sungwana, ni mwenyeji wa Sumbawanga. Niliokoka mwaka 73 pale Temeke. Nikaendelea na mwaka 75 Mungu akanipa mume, nikafunga naye ndoa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huo wa 75.
Okay.
Na mwaka 76 Mungu akanijalia nikapata mzaliwa wa kwanza. 78 nikampata mzaliwa wa pili, ndio huyo Samson.
Okay. Na katika uzao wako umejaliwa kupata watoto wangapi?
Mungu alinipa watoto watano, wa kike wawili, watatu wa kiume.
Okay.
Lakini wawili hao wameshatangulia, nimebaki na watatu.
Okay. Twende sasa kwa maisha ya Samson. Tuambie namna ambavyo Samson ukuaji wake mpaka anakuja kufikia kuingia kwenye changamoto hizo, namna ambavyo ulisafa kuhakikisha unamrejesha mtoto wako kwenye kweli ya Mungu.
Samson wakati mdogo, kama kawaida wazazi huwa tunawapeleka kanisani kwenye Sunday school, wanaendelea wanaendelea. Lakini baadaye, baada ya kutoka hapa kwenda, baba alipata uhamisho kwenda Mwanza, tukawa tumeenda Mwanza Sengerema, tukakaa kule muda kama wa miaka 4 hivi, baba akaanza kuugua. Baada ya kuugua ikaonekana wamlete Muhimbili huku, tukamuuguza. Baadaye ikawa amefariki kwenye tarehe 17 mwezi wa kwanza 95, baba akawa amefariki. Kwa hiyo nikabaki na watoto hao Wakati huo Samson alikuwa ndo ameanza form 2. Nikaendelea nao. Baada ya kumaliza form 4 akawa amejishikiza shikiza kazi za hapa na hapa, akawa anafanya kazi kwenye mabaa, kwamba akaanza kubeba vyuma akawa bouncer. Kwa hiyo akawa bouncer kwenye mahoteli, kwa anafanya kazi za ubouncer. Akawa mlevi sana wa kupindukia. Kwa hiyo zile changamoto za kubaki na watoto zilikuwa ngumu kwa kweli. Unajua mama kulea watoto peke yako wakati ukiwa huna kazi, unategemea tu biashara ndogo ndogo. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu aliwezesha kuwalea watoto mpaka wakasoma wakafika, Samson akafika form 4, na Samson ni mtoto wa pili katika watoto wangu niliowazaa.
Kipindi baba anakufa watoto walikuwa na umri gani?
Kipindi baba anakufa, Samson alikuwa kama na miaka 15.
Na sasa baba amekufa, umebaki wewe mama. Uliwezaje kuwahendo watoto mwenyewe wasome na maisha yaendelee, au ulikuwa umwajiriwa?
Sikuwa mwajiriwa, ila nilikuwa nafanya biashara za mboga mboga. Kwa hiyo ndio ziliniwezesha kuwafanya mpaka watoto wakasoma wakafika hapo walipofika.
Na tuelezee sasa kwa habari ya Samson, maisha ya Samson yalikuwaje? Samson tunajua sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, lakini ni kijana ambaye naamini kwamba amekusumbua, amekuwa na changamoto sana za maisha, kuingia kwenye vikundi vya vijana ambao hawamjui Kristo na mpaka anakuja kumjua Mungu.
Ni kweli Samson alikuja kubadilika baada ya kujiona sasa amekuwa kijana wa kutosha. Baada ya kuishi nao hapa kwa usumbufu usumbufu, baadaye alikuja kupanga chumba akakaa mbali na mimi. Na huko ndiko alipoanza kufanya hayo mambo ya ushirikina pasipo mimi kujua.
Ni mambo gani ambayo Samson alikuwa anayafanya ambayo alipelekea wewe kukuumiza kama mama?
Samson alianza kuwa mlevi sana wa kupindukia. Na anapopata pesa, yani yeye atashinda baa, atalala baa, ndipo hapo alipoanza kunisumbua. Yani anakuja amelewa, anafanya vurugu humo ndani, kama ni vioo atavunja, kama ni kupiga watu atapiga, na baada hapo ataondoka. Na akitoka huko utakuja tu nasikia unagongewa mlango, polisi wanamtafuta. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu sana amekuwa akisumbua katika hali hiyo. Kesi zilikuwa haziishi, mara leo kapiga mtu kazimia, mara leo kafanya nini, yani kesi zilikuwa haziishi kila siku. Amenizalilisha ni kila mahali, wakati mwingine ananipiga mpaka kipindi fulani nilikuwa nakimbia nyumbani na waacha peke yao. Naamua kuondoka nyumbani wiki nzima kwa sababu ya masumbufu, ili tu pengine nikakae huko nje nisiwaone, labda nitatulia. Nimesumbuka sana, yani nilikuwa ni mtu wa kulia kila siku, ni mtu wa kulia. Nikitembea barabarani ni mawazo, ni mawazo. Embu fikiria mzazi, mtoto umemzaa mwenyewe tumboni, anakuambia nitakupiga nikufumue fumue, nikufumue fumue mshono wako. Inaumiza kwa kweli kama mzazi, inatia uchungu sana. Lakini mimi niliangalia Mungu tu kwamba Mungu, wewe ndio uliyenipa huyu mtoto na wewe ndio unayejua gharama ya huyu mtoto. Mimi nilifanyika tu kama chombo kumbeba tumboni miezi 9, lakini wewe Mungu ndio unayejua gharama ya huyu mtoto. Kwa hiyo katika mambo yote hayo nilimwachia Mungu kwa machozi, nilikuwa nalia usiku na mchana, nafunga, na nachukua picha zake nawapeleka kanisani, tunalia na wanawake wengine, tunamuomba Mungu kwa ajili ya huyu Samsoni. Mungu alikuwa anajua kusudi lililoko ndani ya Samsoni, ndio maana alimtumia vibaya, akampeleka kwenye mambo mabaya, kwa sababu alikuwa anajua kwamba atakuja kuwa mtumishi. Na mimi sikukata tamaa na sikujua kwamba siku moja Mungu atakuja kufanya muujiza kama huu wa kumuokoa Samsoni.
Kipindi hicho kama umesema Samson alikuwa anakudhalilisha hadharani, kuna wakati aliwahi kufanya tukio la kukudhalilisha hadharani wewe mama?
Kwa mfano wewe mtoto wako uliomzaa mwenyewe tumboni anakukimbiza mitaani, anataka kukupiga. Kweli sikukudhalilisha hilo? Ni mtoto wako.
Na kosa linakuwa ni nini anataka kukupiga?
Hamna kosa lolote, yani ameshalewa hapo. Umesema tu wewe mwanangu, hebu fanya, tulia, usifanye hivi. Unaniambia nini wewe? Mimi ningeweza hata ningekuzaa hata wewe. Mzazi kweli kama mzazi inaumiza sana mtoto anapokuambia maneno kama hayo. Lakini nilikuwa ninarudi na nyamaza, nalia, najifungia humu ndani, nalia, namwangalia Mungu kwamba wewe Mungu ndio unayejua yote na unayasikia yote haya.
Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia mama, namna ambavyo changamoto za watoto ni kubwa.
Mama ameongea kwa uchungu, amelia kwa kipindi hicho ambacho Samsoni alimtesa, alimdhalilisha mama yake. Kumbuka kama ambavyo amesema, mama umembeba mtoto tumboni miezi 9, alafu anakuambia kwamba nitakufumua mshono. Ni jambo ambalo linaumiza, ni jambo ambalo linavunja moyo, linakatisha tamaa. Lakini ninaamini Samsoni alibeba kusudi la Mungu. Kama ambavyo tunamsoma Samsoni wa kwenye Biblia, basi huyu Samsoni naye alilibeba kusudi la Mungu. Shetani alijua kuna kitu ndani ya Samsoni, ndio maana alilitumia ili kuhakikisha anaondoa lile kusudi la Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu hakuliacha kusudi lake lipotee. Bado aliendelea kumtafuta Samsoni na hatimaye Mungu alikuja kumuokoa. Na mama anamtukuza Mungu kwamba Samsoni sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Mama, tuambie sasa kwa yale mambo ambayo Samsoni alikuwa akiyafanya, mambo gani, matukio gani ambayo aliwahi kuyafanya ambayo yakakuumiza, yakakudhalilisha? Kwa mfano unaletewa matukio labda Samsoni amefanya jambo fulani.
Yalikuwa yananiumiza kwa sababu kuna wakati nilikuja nikaletewa kesi hapa kwamba Samsoni amepiga mtu amelazwa yuko Muhimbili. Ili jambo liliniumiza sana kama mzazi, kwamba nikimwangalia huyu mtoto mbona amekuwa hivi? Mbona amekuwa mtu katili namna hii? Sikujua ni nini kinachoendelea nyuma ya mambo. Kumbe ndo alikuwa ameshaingia kwenye hayo mambo ya ushirikina, amezamia huko pasipo mimi kujua. Nilichokuwa nashangaa akija hapa ndani kulala, analala siku mbili nzima. Kumbe huo muda ndo alikuwa anasafiri anaenda mpaka kuzimu, anafanya mambo ambayo mimi nilikuwa siyajui.
Na umesema kwamba amekuwa akifungwa kwenye magereza, ni zaidi ya gereza moja alikokuwa akifungwa kwa kipindi anafanya hayo matukio.
Yaani hapa Dar es Salaam hakuna gereza ambalo sijaenda kumfuatilia Samson. Karibu magereza yote alikuwa anafungwa, nahangaika mimi kama ni mahakamani, kama ni kwenye kesi kuongea. Magereza yote nimefika, na kila nilipokuwa naenda mimi nikifika mlangoni nalia. Yaani nasikitika kwamba Mungu, mbona imekuwa hivi? Nilikuwa ni mtu wa kulia kila siku. Yaani nilikuwa sina amani kama mwanamke jinsi ambavyo Mungu mambo haya alikuwa anafanya huyu mtoto. Lakini leo namshukuru Mungu kwa sababu ni katika maombi yao, kuvumilia kwangu, sikujua kwamba kuna siku Mungu atakuja kufanya kitu kama hichi, kwamba leo Samson.
Pole sana, pole.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Nikatoka kwa huo msamaha wa rais, nguo zangu ambazo nilizoingia nazo sikuzipata, nikapewa nguo za mtu mzima.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daradara karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona mama akiwa na uchungu, nani anayejua? Tunao msemo unaosema uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Ninajua kuna mama ambaye pengine anapitia changamoto hizi ambazo mama yetu alipitia, za kudhalilishwa na mtoto. Umemlea mtoto wako, lakini ghafla anakuja kukugeuka, anafanya mambo ya kukudhalilisha. Mama amechoka, anaitwa magereza kama ambavyo amesema hakuna gereza ambalo hapa Dar es Salaam hakuweza kufika, hakuwahi kufika kutokana na changamoto za mtoto wake. Mambo aliyokuwa akiyafanya ni mambo ya kutisha. Kwa kweli tunaamini kuna mtu ambaye anapitia kwenye changamoto hii ambayo mama yetu alipitia, lakini tunakutia moyo, Kama ambavyo mama amesema, hakuna jambo linalomshinda Mungu. Ni jambo gani ambalo unalipitia? Pengine na wewe una watoto ambao wanakutesa kama ambavyo walimtesa mama hapa, lakini lipo kusudi la Mungu katika kila jambo ambalo Mungu analiachilia kwenye maisha ya mtu. Mama yetu hakukata tamaa. Pengine angeweza kukata tamaa akasema basi, lakini aliendelea kumlilia Mungu na hatimaye Mungu alikuja kumwokoa Samsoni, na sasa hivi anamtumikia Mungu. Ni mtumishi mkubwa sasa, anamtumikia Mungu. Mama, ilikuwaje sasa Samsoni akaja kuokoka?
Samsoni alivyookoka, aliokoka kiajabu tu, kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa ameona sasa imeshatosha kumtumikia shetani. Kwa hiyo alimkamata huko aliko, akamleta kanisani. Maana kila siku mimi nilikuwa namwambia Mungu, natuma wavu huko aliko ukamvue umlete. Kwa hiyo siku ilipofika Mungu alipoona sasa imetosha, akamleta mwenyewe kwa jinsi alivyojua mwenyewe. Nikashangaa tu, anasema mimi naenda kanisani, naenda kwa mchungaji Mbogo kumtafuta. Kwa hiyo alienda kwa mchungaji akamtafuta, akaongozwa sala ya toba, ndio ikawa mwanzo Samson kutulia na kuanza kumtumikia Mungu.
Na wito wa kiutumishi aliupata kipindi hicho hicho alichookoka au alikuja kupataje wito wa kumtumikia?
Alipookoka alikaa kama miaka 3 ndo akaanza kupata utumishi wa wito wa kuanza kumtumikia Mungu.
Hebu tusikie, ninajua kwenye hizo changamoto ambazo umepitia utakuwa na neno ambalo umejifunza. Kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza katika malezi, lakini pia kumtegemea Mungu. Ni jambo gani ambalo umejifunza katika changamoto hizo ambazo ulizipitia za kuwaombea watoto, watoto wamekutesa, ukaenda kumlilia Mungu? Kuna wakati pengine ulifika mahali ukakata tamaa kibinadamu. Ni mambo gani ambayo umejifunza kwa Mungu?
Jambo ambalo nimejifunza, ndugu mtazamaji unayeniangalia, mwanamke unayenisikiliza, ni jambo la uvumilivu, bila kukata tamaa, kumngoja Bwana.
Mtazamaji, ni kama ambavyo umemsikia mama ana hali ya huzuni, anao uchungu umemjaa moyoni, lakini machozi yanayomtoka sasa hivi ni machozi ya furaha, kwa sababu anajua kule ambako Mungu amemtoa mtoto wake. Mama yote ambaye anapitia changamoto za kulea anajua uchungu wa mtoto. Mama ana uchungu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa Samsoni anamtumikia Mungu, analitumikia kusudi la Mungu. Hiyo ndio furaha tulio nayo. Mama, embu mtie moyo mama ambaye anakutazama sasa hivi kupitia chaneli yetu ya NYTV. Kuna mama ambaye pengine anapitia na yeye changamoto ambayo uliipitia. Embu mtie moyo kwa neno ambalo litamfanya na yeye embu asikate tamaa. Ajue kwamba kuna kusudi la Mungu katika kila mtu ambalo, katika kila jambo ambalo mtu anapitia. Ajue kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kumvusha kama ambavyo na wewe mama alikuvusha.
Napenda kukutia moyo mwanamke mwenzangu, wewe ambaye unanisikiliza na unaniangalia. Inajua inaumiza sana kwa kweli, kwa kitu kama hicho, mtoto wako akifanya mambo kama hayo inauma sana, lakini napenda kukutia moyo kwamba usichoke kumuombea, usichoke kumngoja Bwana. Tulia miguuni pa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu hawai wala hachelewi. Wakati utakapofika huyo mtoto atabadilika, na siku sio zani. Na mara nyingine nikutie moyo mtu wewe mnayeniangalia mwanamke, wakati unapita kwenye tatizo, unapoomba unaona kama tatizo linazidi kuwa gumu, usikate tamaa. Shetani naye yupo kutuvunja moyo, lakini wewe muangalie Mungu aliyemfinyanga huyo mtoto, kwa sababu yeye ndo anayejua gharama zake. Wewe ulifanyika kama chombo tu kumbeba tumboni miezi 9, lakini anayejua gharama ya huyo mtoto ni Mungu aliyemfinyanga. Endelea kumuombea na usimchukie, mpende tu. Mungu atafanya kwa wakati na majira yake. Na kutia moyo mwanamke mwenzangu, usikate tamaa. Najua inauma kama mama, lakini Mungu atakuwezesha, utaendelea kumtukuza yeye siku moja na utamshangilia kama mimi ambavyo leo ninamtukuza Mungu, ninamshukuru Mungu, ninalia machozi ya furaha kwa sababu nimemuona Mungu kwa habari ya matendo makuu ambayo ameyatenda kwa kumnyofoa Samson kule alikopotea. Leo hii anasimama anamshukuru Mungu kwa kuwa yeye amekuwa mwema kwangu.
Amen. Yes, mtazamaji, ni mama yake mchungaji Samson Jackson ambaye Alilibeba kusudi la Mungu. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa msumbufu, aliingia kwenye changamoto za maisha, alimtesa mama kama ambavyo unaona mama analia machozi ya furaha sasa hivi, lakini kuna wakati alilia machozi ya huzuni kutokana na yale aliyokuwa anayapitia Samson. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu ambaye anaweza kumnyofua mtu kutoka mahali ambapo ni pagumu. Pengine unapitia kwenye jaribu ambalo umekata tamaa kabisa, unaona haiwezekani, lakini nikutie moyo kwamba Mungu yupo. Mungu ambaye alifanya kwa Samson atafanya kwa mtoto wako pia. Hii ni NYTV mtazamaji, kukuhabarisha. Endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV kwa habari na matukio mbalimbali.